Makachero wa upelelezi kwa siku ya tano hii leo wameendelea kumtafuta afisa wa polisi anayehusishwa na mauaji ya watu wawili, Caroline Kangogo. Oparesheni ya kumtafuta Kangogo sasa ikihusisha kitengo cha ujasusi wa kijeshi kando na makachero wa idara ya jinai. Na kama anavyoarifu Maryanne Nyambura, mawimbi ya simu za rununu anazoaminika kutumia afisa huyu zinaonyesha kuwa amesafiri katika kaunti 6 tofauti kwa siku hizo 5.
Kwa siku ya nne sasa, mshukiwa wa mauaji Caroline Chemutai Kangogo anazidi kusakwa na makachero kutoka vitengo vya upelelezi na jinai kutokana na mbinu tofauti anazozitumia, ujuzi na maarifa aliyopata kwa miaka 13 aliyohudumu kama afisa wa polisi. Sasa imebainika kuwa vitengo vya upelelezi vya wanajeshi vimehusishwa ili kumtafuta. Maswali aidha yameibuka kuhusu jinsi Caroline Kangogo anakwepa maafisa wa upelelezi kwa siku hizo tano. Jumatano tarehe 7 Julai, Caroline anaaminika kuonekana katika eneo la Kahawa Wendani, kaunti ya Nairobi, usiku wa manane, saa 8:15 asubuhi. Ripoti zikionyesha kuwa Caroline alionekana katika mji wa Kericho na kusafiri hadi Kisii. Saa 6 mchana, mawimbi ya simu ya rununu yakionekana Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Eneo hili la Kenlands, Nakuru Magharibi, ambapo mawimbi ya simu ya rununu ya Caroline Kangogo yalionekana. Saa chache baadaye, mawimbi yayo hayo yakaonekana mjini Eldoret. Kwa sasa maafisa wa upelelezi wanazidi kupekua pekua na kujua hali halisi, huku wakimsaka Caroline Kangogo kwa siku ya nne sasa. Eneo hili la Kenlands ni makao kwa watu walio na mapato ya kati. Safari yetu hapa ikibaini kuwa kila mkazi anaendelea na shughuli kama kawaida. Inaaminika kuwa Caroline alikuwa katika eneo hili la Kenlands mjini Nakuru akitarajia kufika katika eneo la tukio ambapo Constable John Ogweno alipatikana ameuawa katika kambi ya polisi ya Kasarani iliyoko kilomita 1.3 kutoka eneo la Kenlands. Maeneo haya yamepakana kwa ukaribu na unachukua dakika 5 tu kusafiri. Aidha, usalama katika kambi hiyo umeimarishwa kwa saa 24. Haijabainika ni vipi ambavyo Caroline Kangogo anasafiri kutoka eneo moja hadi jingine, iwapo anatumia gari la kibinafsi au gari la umma. Ni swala ambalo maafisa wa usalama hawajabaini. Inadaiwa kuwa Caroline alitoa 20,000 kutoka kwa akaunti ya benki na 40,000 kutoka kwa chama cha ushirika Jumatatu tarehe 5 Julai katika eneo la Juja. Maafisa wa usalama wakitueleza kuwa Caroline anatumia mbinu kama vile kuzima simu na kuwasha kwa muda, mchezo ambao ameshiriki tangu Jumatatu. Aidha, inaripotiwa kuwa Caroline pia anatumia nafasi ya kuwaomba wasamaria wema simu zao za rununu, ambapo anapiga simu na kisha kurejesha kwa wenyeji. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen.